Nisikilize, nisikilize mpenzi we,
Sasa leo ya kwake Harmonize pamoja na Mbosso ni moja kati ya nyimbo ambazo zimepata mapokezi makubwa sana sasa hivi tunavyoongea, na kumekuwa na mjadala mkubwa sana kupitia social medias, ambapo mashabiki wanasema kwamba kati ya Harmonize na Mbosso ni nani ambaye amefanya vizuri zaidi kwenye wimbo huo. Binafsi nasema kwamba wote wamefanya vizuri, lakini ukipita kwenye posti mbalimbali ambazo wameziposti kufanya promo, utakutana na comments hii ambayo nimeikuta sehemu nyingi sana. Kuna wadau ambao wanasema kwamba Harmonize ameua kwa sababu yupo in relationship, na kama tunavyofahamu Harmonize akishakuwa kwenye mahusiano yanayompa furaha, basi tegemeeni kupata hit. Yani yeye hata akiingia studio basi atumie hata peni, yani ni anakaa tu kwenye mic then ana flow kitu ambacho kinakuja kichwani mwake, kwa sababu ana furaha na anaimba uhalisia ambao ndio anauishi. Sasa tofauti na kwa Mbosso, Mbosso kwa sababu yeye lazima itamlazimu achukue peni aandike, then ndo atakuja kupata kitu kizuri. Lakini mimi naona wote wamefanya vizuri kwa upande wangu. Ngoma inaitwa Leo, ina siku moja toka ilipoachiwa siku ya Christmas, na ina views 466,000 na iko trend namba 9. So unaweza ukaona namna gani Harmonize ambavyo anaenda kubadili upepo ghafla kutoka wasanii kuchukiwa na wasanii kwenda kupendwa. Kama unavyoona issue yake na Kajala imeshika trending sana, yani kila mtu anaizungumzia hiyo, kitu ambacho kinaifanya hata ngoma yake iendelee kufanya vizuri. Na by the way, sio ngoma moja tu ambayo ameitoa Harmonize, ameachia ngoma kama tatu hivi. Ameachia ngoma ambayo yuko na Focalistic leo pamoja, leo ambayo yuko pamoja na Mbosso, lakini pia ameachia ile ambayo yuko na yule mzungu. That's a nice move. Tunaona namna gani ambavyo Harmonize yuko serious na amedhamiria kwenda kubeba Grammy, kwa sababu hata ukiangalia ile ngoma ambayo ameifanya na yule mzungu ina mahadhi fulani hivi ya Grammy, bro. So shout out to Harmonize. Hii hapa ni LandLord TV, mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town, na kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kwa sababu ukifanya hivyo unatupa nguvu ya kuendelea kufanya hiki ambacho tunakifanya, lakini pia unakuwa umesupport kazi yetu. Big shout out, bye bye.
ukiniacha wewe nitapata uchizi. Ane.